Neema Mkonde, kuna mtu anafahamu Neema?
Charlotte Madenge, Zakayo Kasamalala, Carolina Mwandenga, Jonas Kisai, Deborah Thomas, Pasco Saidi,
Peter Simon, Nancy Shayo. Nancy Shayo.
Tupo mahali hapa, tumeshuka kidogo kwa ajili ya zoezi la kuchimba dawa, lakini pia tumepata nafasi ya kufurahi kwa pamoja kama ni katika mwendelezo wa safari yetu ya kuelekea pale Same Kilimanjaro kwa ajili ya mkutano mkubwa wa Injili ambao tumeupa jina la Mega Outreach Mission 2021. Bwana akubariki sana. Karibu katika safari yetu uweze kwenda nasi kupitia video hii. Mungu akubariki sana.
It's gonna be fun and glorious.
Utatoka kwenye gari yako, alafu ukishatoka chukua begi lako ingiza kanisani, na wakati huo ma DJ wetu wanaweka muziki mzuri wa Yesu ambao utatusaidia kusalimiana kwa pamoja tena kwa furaha. Ukishatoka kanisani njoo tushangilie pamoja. Alafu wakati huo huo nikichukua nafasi hii kuwashukuru madereva wetu na viongozi wa magari waliotuleta. Mungu kweli awabariki sana, na sisi tunawaombea mrejee salama. Tutakuwa na wakati mfupi wa kuongea na viongozi wakiwa wanashuka hawa. Sisi
Yeah. Bado mko ndani. Nashukuru. Asante sana.
Siku zote nitafakari hekaluni mwako Baba, nitazame uzuri wako Yesu. Ale siku zote, siku zote, ale siku zote, siku zote. Washa moto wa Roho, acha sifa za Bwana zitikise dunia. Anastahili sifa, anastahili sifa, anastahili sifa, anastahili sifa. Mataifa yote, acha sifa za Bwana zitikise dunia. Washa moto wa Roho, acha sifa za Bwana zitikise dunia. Anastahili sifa, anastahili sifa, anastahili sifa, anastahili. Haleluya! Piga kelele! Piga kelele! Haleluya, haleluya, haleluya. Sugu, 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 sugu. Twende, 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 twende. Sugu, sugu, twende. What? Oh, aha, ehe, aha, oho, twende. Ruka juu, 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 ruka juu kwa Yesu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu kwa Yesu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu. Haleluya, haleluya. Tanzania nzima kuna Afrika nzima kuna Piga kelele kwa Yesu. Furaha ipo. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Mbarikiwe sana na Bwana. Amen.
Naitwa Geoffrey, natokea SUA, ni mwana UPSF. Hapa tupo Same, tunamshukuru Mungu. Tulitoka jana Mazimbu SUA pale Route 3 saa 4. Safari yetu ilianza kutokea pale, tulikuwa na Costa 7. Watu tuliokuwepo katika safari ilikuwa watu 197. Njiani tulifurahia sana, tulikula maandazi pamoja na maji, lakini hapa Same tuliwasili muda saa 12. Mapokezi yalikuwa mazuri sana, tulienjoy kwa sababu wapendwa ambao tulikutana nao hapa Same walitupokea kwa furaha na kwa shangwe. Mapokezi hayo yalitutia moyo, na sasa hii leo ni Jumapili. Tunamshukuru Mungu, ndio huduma inaanza rasmi leo. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa atatupigania kututetea. Yeye ambaye ametutia nguvu toka tulipoanza safari mpaka sasa, tunaamini hadi mwisho atakuwa pamoja nasi.
The reception was grand. Okay. The reception. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Alexander Agrey Limo, ni mwanafunzi wa chuo cha Sokoine University of Agriculture. Ninasoma katika kozi ya Bachelor of Science in Food Science and Technology. Ni mwana UPSF. Tumefika Same Kilimanjaro katika Mega Outreach. Siku ya leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya Pasaka. Niwatakie wote heri ya Pasaka. Na siku ya leo ilikuwa ni siku njema sana. Tuliamka saa 8 usiku kufanya maombi, yalikuwa ni maombi ya nguvu sana.
Tukafanya maombi kuanzia saa 8 mpaka saa 9, na baada ya hapo tukarudi kulala. Saa 12 ratiba zilianza, ratiba za usafi, na ilipofika saa 1 kamili tulianza tena tukaenda kunywa chai, na baada ya hapo tukagawanyika katika makanisa, na tulikuwa na makanisa mengi, ni makanisa 11, na katika kila kanisa tuligawanyika kwenda. Ibada ikaanza na ibada ikafanyika, na ibada zilikuwa ni vizuri na ibada zilienda salama kabisa. Na baada ya hapa sasa ni ratiba inayofuata ni ratiba ya chakula. Tunakwenda kula, na kama mnavyojua kabisa leo ni siku kuu ya Pasaka. Siku ya Pasaka ni siku nzuri, tunakula pilau, tunakula nyama na kila kitu. Ni karibu sana katika Mega Outreach siku ya kwanza. Baada ya hapa tutaendelea tena na mkutano kuanzia saa 9 mpaka saa 12, na baada ya mkutano tutapumzika, tutaenda tena kuangalia sinema, na baada ya sinema ratiba ya siku ya leo itakuwa imekwisha hapo. Tutaendelea tena siku ya kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Tusome tena katika Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27
Sura ya kwanza mstari wa 27, maandiko yanasema hadi 28.
na 28.
Maandiko yanasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko.
Amina. Nitasoma na hapa hapo sura ya kwanza 21. Nasema, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Nitasoma tena. Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Mara zote Mungu hutumia vile vitu ambavyo vinaonekana ni dhaifu. Labda niulize, hivi kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni inaonekana alizaliwa kwa ushujaa au alizaliwa katika hali ya udhaifu? Katika hali ya udhaifu, si ndio? Mfano hata Daudi, kipindi Daudi anachaguliwa kuwa mfalme, alikuwa ni shujaa, alikuwa ni dhaifu? Alikuwa ni dhaifu. Mungu anatumia hata vile vitu ambavyo ni vidhaifu, ambavyo kwa akili za kibinadamu tunaona kabisa haviwezekani, Mungu ambayo hayo huwa anayatumia. Ndio maana hata Yesu alizaliwa yani katika hali ya udhaifu ambapo hamna mtu yeyote angeweza kumkubali. Na pengine ndio maana hata Wayahudi kwa kipindi kile walishindwa kumwamini Yesu, kwa sababu kama kweli ni mwana wa Mungu amekuja kukomboa ulimwengu, kwa nini azaliwe kwenye zizi la ng'ombe? Kwa nini azaliwe katika hiyo hali ya udhaifu? Walitegemea kwamba pengine angeshuka azaliwe katika hali ya kifalme, hali yenye nguvu, ili waamini kwamba kweli huyu ni Mungu, Mungu mwenye nguvu. Lakini hapana, Mungu alitumia ule ule udhaifu ili kwamba uweza wake utimilike katika hayo. Tumesoma hapo katika mstari wa 27 kwamba bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu katika dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Kumbe kwa wakati mwingine anafanya hivyo ili sisi kwa akili zetu za kibinadamu tunaweza kufikiri kwamba wale wenye nguvu ndio ambao Mungu huwatumia, lakini hapana, yeye atatumia vile vidhaifu ili uweza wake utimilike. Kama Mungu angetumia vitu vyenye nguvu wakati wote, sidhani kama tungeweza kujua kwamba Mungu yeye ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu tungejua kwamba Mungu hawezi kumtumia huyu, pengine hawezi kuongea, hawezi kusimama mbele za watu, ni maskini, hana hela. Lakini Mungu anatumia hata vile ambavyo haviwezekaniki kabisa. Sisi tunaviona kwamba haviwezekaniki, lakini Mungu huvitumia hivyo. Sasa naomba niwaulize swali kwamba tumesema kwamba Mungu Anatumia udhaifu ili yeye ajitukuze, si ndio? Sasa kwa nini tunashindwa kufurahi tunapopitia katika madhaifu au katika changamoto? Yaani kwa nini tunashindwa kufurahi? Swali limeeleweka kwamba Mungu anatumia vidhaifu, na katika kutumia vidhaifu uweza wake yeye unatimilika. Sasa kama ni hivyo, kwa nini tunashindwa kufurahi? Karibu.
Yesu asifiwe. Kwa mimi ninavyofahamu, mwanadamu kama mwanadamu huwa anapenda vitu vya kuona kwa macho. Kwa hiyo asipokiona kile anachokitarajia anashindwa kuamini na anashindwa kufurahi. Ndio maana inakuwa hivyo.
Kwa upande wangu ningeweza kusema kwa sababu ya neno ambalo Yesu alisema kwamba roho ilazi lakini mwili ni dhaifu. Miili yetu ni dhaifu sana. Kwa jambo lote likiukuta mwili, ikiwa ni magonjwa au changamoto yoyote au njaa, inakuwa ni vigumu sana kustahimili kama ile nguvu ya roho haitazidi nguvu ya mwili.
Nadhani tunashindwa kufurahi kwenye udhaifu tunaopitia mbalimbali kwa sababu hatujamjua Mungu vizuri. Kwenye Ayubu pale anasema mjue Mungu sana ili upate kuwa na amani, si ndivyo? Mfano ni huyo Ayubu. Ayubu yeye alipitia majanga makubwa sana, lakini yeye alifurahia katika hayo. Japo alikutana na kipingamizi kama mke wake na rafiki zake, lakini yeye alionyesha kwamba ustahimili na kuyashinda yale majaribu yalikuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo nadhani kwa sababu miongoni mwetu wengi hatujamjua Mungu vizuri sana, ndio maana hata tukipitia magumu tunaanza kuogopa.
Wote mpo sahihi kwamba wakati mwingine tunashindwa kufurahi au tunasahau haraka tunapopitia kwenye matatizo kwamba Mungu hujitukuza katika hayo. Sababu ni kwamba hatujui au tunashindwa kuzitambua nafasi zetu ambazo tunazo mbele za Mungu. Naomba mmoja asome Warumi sura ya 8 mstari wa 26.
Warumi 8:26, maandiko yanasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Amina. Inasema kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kumbe tunaye Roho Mtakatifu ambaye yeye anajua tuna udhaifu ambao tunapitia, na yeye ni jukumu lake kutuombea. Kwa tutakapotambua kwamba sisi ni watoto wa Mungu, Roho Mtakatifu yupo ndani yetu, na tunapopitia katika lolote yeye yupo tayari kwa ajili ya kuombea. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akawa anahuzunika wakati wa udhaifu. Lakini tukumbuke kwamba huu udhaifu ambao nausemea sio ule ambao uliusababisha mwenyewe, yani kwa kushindwa kusimama katika nafasi yako ukampa shetani nafasi ukapata udhaifu. Pengine tuseme kwa mfano roho ya uoga au dhambi, uzinzi. Hivi hapo unaweza kusema kwamba huu ni udhaifu. Si ni vitu ambavyo wewe mwenyewe unatakiwa uvikimbie, uviache wewe mwenyewe. Lakini ule udhaifu kama magonjwa au shida za kiuchumi ambazo umeomba Mungu tayari, yani umeshafanya jitihada zako zote ambazo unaweza ukazifanya lakini ukashindwa, ndio ule ambao Mungu anataka ajitukuze au ajidhihirishe katika udhaifu huo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 10 mpaka wa 12. Amina. Nilikuwa hapo nataka key point kwenye mstari wa 12 kwamba malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Unapopitia katika magumu au pale ambapo unahisi kwamba Mungu amekuacha, afu ukaja tena ukaambiwa e shujaa, unaweza usielewe kwa mara ya kwanza kwamba yani unanihitaji sasa mimi ni shujaa. Na ukiangalia Gideon alikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia yao, na kwa zamani yani kwamba Waliokuwa wanaangaliwa sana ni wale watoto ambao wa kwanza. Mtoto wa mwisho ilikuwa ni vigumu kwamba afanye chochote. Lakini Mungu akamwangalia yule yule Gideon ambaye alionekana ni dhaifu na akamtumia yeye hata kuweza kuwashinda wa Midian. Ndio maana hapa mstari wa 15 anasema Gideon akamwambia, "E Bwana wangu, ikiwa Bwana yupo pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri, ila sasa ametutupa naye ametutia katika mkono wa Midian? Bwana akatazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israel na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Hapa sasa mstari wa 15 akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Haleluya. Pamoja na udhaifu wote ambao Gideon alikuwa nao, lakini bado Mungu aliamua kumtumia vile vile. Kwa hiyo sijui kwa wewe sasa unaweza ukawa unapitia changamoto gani au udhaifu upi ambao unahisi Mungu hawezi kubadilisha au Mungu hawezi kukupitisha katika hayo. Katika ule ule udhaifu ambao wewe unaona ni mkubwa, lakini Mungu naye hujitukuza katika hayo hayo. Kwa sababu ameshasema huku, tumesoma katika Wakorinto sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya mstari wa 27 kwamba Mungu amechagua yale mambo ambayo ni madhaifu ya dunia hii, yale mambo ambayo yani kwa akili za kibinadamu yani yanaona hapa, yani Mungu hawezi akatumia kitu kama hichi. Huyu mbona kama ni maskini hana hela afanye nini? Mbona hawezi kufanya chochote? Lakini Mungu anatumia hata vile vile ambavyo yani tunaviona haviwezekaniki, Mungu anavitumia ili kuweza kujitukuza yeye mwenyewe. Haleluya. Na kama pale aliposoma katika Samuel wa kwanza, tumeona wakati Daudi, Samuel ameenda kumpaka mafuta Daudi, babake alikuwa ameshasahau hata kama ana mtoto mwingine, akawaita watoto wengine, lakini Daudi akawa yupo kule shambani. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameshamkusudia, ingawaje familia yake walikuwa wamemsahau, bado aliweza kwenda kuitwa na yeye ndio ambaye alipakwa mafuta. Kwa Mungu hutumia vile vitu ambavyo ni vidhaifu. Amen.
Yale maharage hayana mchuzi. Hayana mchuzi wewe yaache. Au
Mashambulizi hapo, watu wamesema kuna watu hawana experience.
Mchuzi umeisha, nimechukua ule wa kula.
Redeemer, Jesus Christ, Provider, Jesus Christ, Messiah, Eta, Ta, E, usiguse. Usiguse kichwa kichafu jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kimya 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 kimya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya chakula hiki ambacho kipo mbele yetu. Kitakase, kibariki, kitutie nguvu ya kuendelea na kupika chakula cha jioni katika jina la Yesu.
Jamani, kuna watu wanashindwa kula huku.
Slowly, slowly. Sasa kuna wengine tunashindwa kula huko mbali,
Wewe. Wachukua sahani nyingine.
Sasa zuri. Tebo maana no.
Nimekalia kwako ndogo.
Mungu aliye hai awabariki.
Biblia inasema wakati fulani hata alipokuwa ametukanwa yeye hakurudisha chochote. Maana yake ni kwamba hata maumivu ambayo wewe leo unapata alipata, kwa sababu Biblia inasema alikuwa mwanadamu asilimia ngapi? 100. Kwa hiyo kitu tunachojaribu kukiangalia hapa, Yesu alikuja kwetu, lakini kuja kwake hakutishi, ila ile nia ambayo ilikuwa kwetu Ambaye ile nia ambayo ilikuwa ndani yake, hiyo ndio ilimfanya mpaka akadharau aibu, akafikia hicho kiwango ambacho leo hii sasa akamzalia watu Mungu maelfu na maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo maono watu huwa wanaacha kujizuia. Kuwa na nia kama ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Nafikiri wewe unafahamu kwamba una nia ambayo iko kama ile ya Kristo au haipo. Lakini Biblia hapa inatuambia huyu mtu alikuwa kama, yani alikuwa namna na namna ya Mungu. Na Biblia inatuambia hapa kwamba Yesu yeye alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kwamba nisiende. Kwani kwenda kwako wewe motoni kuna muhusu nini yeye? Hakumuhusu chochote. Lakini alipokuwa anatazama hivi akaona haiwezekani. Akaona haiwezekani. Kwa hiyo alikuwa na nia ambayo Biblia inasema hata alipokuwa anajaribu kunyenyekea, alipokuwa anapitia hali fulani hapa chini, akajitahidi akanyenyekea. Na katika kule kunyenyekea akafikia kiwango ambacho yani chochote hakikumzuia. Chochote hakikumzuia. Chochote hakikumzuia. Tutaangalia hapa kwamba tunapokuwa tumempokea Yesu tunakuwa na nia tokea mwanzo, lakini wakati fulani kutokana na vitu ambavyo pengine tunaweza tukaanza kuishi baada ya hapo, unakuta kwamba nia zetu zinaanza kufanyaje? Zinaanza kupungua, kupungua, kupungua. Na unakuta ile ambayo Yesu alikuwa ameiweka tokea mwanzo inapotea. Lakini hapa Biblia inasema yeye alikuwa na nia moja tu. Ile spidi ambayo alikuwa ameanza nayo, ule mwendo ambao alikuwa ameanza nao, ndio ule ule ambao yeye alienda nao. Ndio ule ule ambao yeye alienda nao. Wewe wamekusema wapendwa tu kanisani, umeacha kuja kanisani. Wapendwa tu ambao na wenyewe ni watu, kazi huduma imekuwa ngumu, umeacha kuja kanisani. Ujue huna nia. Bwana Yesu asifiwe. Ujue huna nini? Huna nia. Umepitia changamoto mbalimbali, ukaanza kulaumu watu. Yaani wale watu bwana, yani hawajaokoka kabisa. Je, unaishi na watu hawajaokoka kabisa. Mimi yani sifanyi chochote. Nawazilia sasa. Sasa mimi naacha watafanya wenyewe. Naacha watafanya wenyewe. Kazi watafanya wenyewe. Ngoja tuone watakapofikia sasa. Na nisipokuwepo mimi sasa, mimi ndo kila kitu. Ngoja tuone kama watafanya. Wewe huna nia. Wewe huna nia. Huna nia. Asubuhi tulikuwa tunafundishwa kwa habari ya udhaifu. Tulikuwa tunafundishwa kwa habari ya udhaifu na huzuni pengine ambazo watu wanazipata kutokana na safari ambayo tunayo. Wewe umepitia huzuni fulani ambayo imekupata, unasema hapana, mimi ninaacha kanisa chao kile, mimi nakiacha tu. Kanisa chenyewe mchungaji tu ndo anahusika peke yake. Mimi hawajawahi hata kunipanga, yani hawanioni kama na mimi ninaweza kufundisha. Yani sijui wananiona kama mimi, yani mimi hawanioni. Wakati mimi nina nguvu kabisa, nikisimama kila mtu anafanyaje? Anasema kweli huyu mtu amesimama. Yani wale watu ni wanafiki kabisa. Natangaza kwamba hivi na hivi, lakini naona kama wanijali.
Mungu amekuona na Mungu amekujua. Sasa natoa nafasi nyingine, kama upo unahitaji Mungu akupe neema Ili ndani uwe na nia kama ya Yesu. Nataka muwe mnajua hii ni Upentekoste, sio dini. Naomba muelewe, kwenye dini tulitoka, sasa tuko kwenye moto, tuko kwenye Pentekoste. Ndio maana ujumbe unakuja. Mungu ametoa nafasi, anataka watu wawe na nia kama iliyokuwa ndani ya Yesu. Nataka tufanye maombi kwa ajili yako pamoja na mtumishi wa Mungu mhubiri, ili Mungu aweze kukupa neema uwe na nia kama ambayo ilikuwa ndani ya Yesu. Haleluya! Kwa jina la Yesu, neema yako ikufunike.
Weka nia ndani yetu, ndani ya ndugu hawa Bwana.
Kwa jina la Yesu, neema ya Yesu ikufunike.
Bwana, kama ile nia ambayo ulikuwa nayo wewe Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima wa kimungu, pokea baraka za Mungu, pokea uweza kwa jina la Yesu, pokea neema, pokea baraka, pokea neema kwa jina la Yesu.
Jalia kila mmoja katika jina la Yesu natangaza kupokea katika jina la Yesu, tunatangaza kupokea katika jina la Yesu.
Pokea, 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 pokea nia, pokea, pokea, pokea moyo wa huruma, pokea, pokea, pokea nia, pokea.
Hao ndio wana UPSF. Makofi kwao jamani. Basi nichukue nafasi hii ni utambulishe uongozi wa fellowship hii au uongozi wa jumuiya hii ya Kipentekoste. Basi bila kupoteza muda, naomba niwakaribishe viongozi wetu wa juu waweze kupita hapa mbele ili tuweze kuwafahamu, hususani wale wenyeji wetu waweze kututambua sisi ni akina nani na uongozi wetu kwa ujumla.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamchapia Bwana Yesu makofi kama una furaha. Amina. Basi tuokoe muda. Kwa wenyeji, mimi naitwa Isaac Matofali, ni kiongozi wa hili kundi. Tumekuja hapa na ajenda moja ya kumtangaza aliyefufuka. Shangilia kwa Bwana Yesu, haleluya.
Haleluya, haleluya! Shangilie Yesu, ongeza vigelegele, makofi, ruka na kuruka. Amen, amina.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Baraka Musa, ni katibu mkuu wa fellowship hii. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nami binafsi ninayo furaha kuwepo hapa Same. Kwa majina anaitwa Viana George Philemon, ninawapenda sana sana sana.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Angel Michael Kamala na mimi ni mmoja kati ya viongozi wenzangu. Tuna furaha sana kufika mahali hapa Same na kuleta habari njema za Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Mimi naitwa Mchungaji Alfred Kalinga, ni mwenyeji wa kanisa la EAGT Majengo, na kwa kweli tumebarikiwa sana kupata wageni wetu hawa baraka kutoka Chuo Kikuu SUA Morogoro, Umoja wa Kipentekoste. Sema amen. Kama nilivyosema, hii baraka sio baraka ya kanisa la EAGT Majengo, ni baraka ya Same, na ndio maana mmeona watumishi wa Mungu wenzangu tangu tukiwapokea na leo tena jioni wako hapa. Kwa hiyo wakati huu sasa, kwa ajili ya muda wetu, ni furaha yangu kuwatambulisha watumishi wa Mungu. Watasimama mmoja mmoja, japo waseme haleluya, itakuwa vizuri. Tuna wachungaji wa Kipentekoste madhehebu mbalimbali hapa. Tunao kanisa la EAGT, tunao kanisa la Maranatha, tunao kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini pia tunaye mtumishi wa Mungu wa kanisa la Deeper Life. Na tuseme tuwashukuru sana ndugu zetu wageni wetu, kwa sababu mlipofika tu asubuhi mkasambaa kwenda kwenye makanisa mkaabudu, kuonyesha kwamba mnataka kutuleta pamoja na sisi tumekuja pamoja. Sema amen.
Yesu hoye! Kwa majina naitwa Paulo Matias. Nawapenda sana Karibuni sana.
Haleluya! Pigia Bwana makofi na vigelegele. Inapendeza. Lazima giza likae pembeni, nuru ipite mahali pake. Nuru iangaze Same yote. Ai. Ai. Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Alexi, mchungaji kijana kutoka Mwanza, kanisa la Maranatha, lakini pia nimetokea Dar es Salaam. Karibuni sana, nuru itapenya kila mahali na Yesu atatukuzwa. Asante mchungaji.
Mimi ni mchungaji Tarimo, niko kanisa la EAGT Stein Kisima pale. Kwa hiyo tumeshakuwa na wachache, tunaamini wengine mtakuja pia, tusalimiane. Mungu awabariki sana.
Nimlete mtumishi wa Mungu Mchungaji Msanga. Yeye ni mwenyeji sana aliyetupokea sisi wakati ni wageni. Tunajivunia sana kuwa pamoja na huyu mtumishi wa Mungu, na mara nyingi hekima tunachukua kutoka kwake na ushauri. Samahani sana, ni kama na wengine wapendelei pendelei, lakini nishukuru sana, hawa ndio waliotupokea. Mtumishi wa Mungu kutoka Deeper Life, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu kunifikisha siku hii. Haleluya. Ilikuwa ya baraka sana. Sisi kule kwetu tunaanza ibada mapema sana. 12:30 tunaanza ibada. Mchungaji alivyoniambia kuna wageni, nikaambia wataweza kweli? Lakini napiga simu nikamwambia wako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, wale waliokuja kule nimewaona hapa, mhubiri wangu yule pale. Moto moto mkubwa. Haleluya. Na waona wengine wako kule. Nikuombe mchungaji. Haleluya. Nikuombe pamoja na viongozi wao. Niliwaomba kama walibarikiwa Jumapili muwaruhusu waje tena.
Ni vizuri tukapata kutoka kwa watumishi wa Mungu ile safari yenu, wao wanasemaje, au sio? Mungu abariki. Tunaye askofu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, mtumishi wa Mungu Askofu Ponda, nimlete aweze kuwasalimia. Karibu. Lakini yeye, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kipentecost, yeye ni msaidizi wangu katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa CPCT Same. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante bosi wangu. Huyu ni bosi wangu, akiniita nawahi kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na sisi leo tulikuwa na wageni. Biblia inasema kile itakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimefanya nini? Sasa walitubariki kwa walichotubariki nacho, lakini tuliwaambia Jumapili kama wakinyoshewa vidole na wazee fulani wakuwa msafara huo, tulikuwa na semina, kwa hiyo tulikuwa na mgeni, tukamwambia bwana umalizie saa hizi tuwahi kwenda kufungua.
Yesu alipita katikati ya mji ule kwa sababu alikuweko mtu mwenye shida, kwa sababu alikuweko Bartimayo anayehitaji kupewa uzima. Hakupita bure Yesu, alipita akijua atatenda muujiza kwa Bartimayo. Yesu ametuleta Same katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Nina uhakika kabisa ana makusudi na maisha yako. Nina uhakika kabisa anayajua maisha yako, hata kama umekuwa mtu wa dhambi siku nyingi, hata kama umekuwa mtu unayepitia mateso mengi, Yesu amekuja mji wa Same, amepita katika mji wa Same, amekaa katika mji wa Same, ametutuma watoto wake tukuhubirie injili ya leo. Ukikubali tu, uko ukombozi katika maisha yako. Hata kama uko mbali unanisikia, maadamu unasikia sauti hii, Yesu yuko mahali hapa sasa, anataka kukuhudumia. Bartimayo aliyekuwa ameketi kando ya njia, ilikuwa ni njia ambayo Yesu anapita. Kama ingekuwa ni njia ya sehemu nyingine, nina uhakika asingesikia sauti ya makutano ya Yesu. Alisikia kwa sababu alikuwepo ameketi njia ambayo Yesu alikusudia kupita. Nikutie moyo jioni ya leo, hujakosea kuweko mahali hapa, wala hujapoteza muda kuwa mahali hapa, hujanyeshewa kimvua kwa bure. Yuko Yesu ambaye anakwenda kukuhudumia, atakusamehe dhambi zako, atakurejeshea tumaini lako. Hujakosea kuweko mahali hapa, uko sehemu sahihi, kwa sababu Yesu anahubiriwa mahali hapa na yuko mahali hapa kwa ajili ya maisha yako. Usipoteze nafasi hii. Bartimayo hakuipoteza. Injili ya Luka haijamtaja jina lake, lakini imekwambia kitabu cha Marko kimemtaja jina lake. Mtu huyu alikuwa akiitwa Bartimayo. Hakupoteza nafasi. Aliposikia tu akauliza, jamani, kuna nini huko? Aliuliza, jamani, kelele za nini hizo? Aliuliza, jamani, mbona kama nasikia vishindo vya tofauti? Aliuliza, hata kama sijui, inawezekana aliuliza na haya, jamani, mbona watu ni wengi sana, kuna kitu gani huko? Inawezekana wewe unajiuliza, hawa watu mbona kama siwaelewi, wanacheza kama vile wamechanganyikiwa, wanaruka kama vile hawajielewi. Nataka nikwambie, tunaruka kwa sababu yuko Yesu katikati yetu. Tunaruka kwa sababu yuko Mwokozi katikati yetu. Tunaruka kwa sababu yuko Yesu anayetupenda. Tunaruka kwa sababu tumempokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatujakosea kumpokea Yesu, hatujakosea. Maana maandiko yanasema zamani za ujinga Mungu alijifanya hazioni, lakini tangu sasa anaagiza watu wote wa mahali kote, wa makabila yote watubu dhambi zao na kumwamini Yesu, maana iko siku atahukumu ulimwengu. Hawana furaha kwa sababu maisha yao yana umilele usiotamkika, yana umilele kwa hapo baadaye. Maisha yao si hapa tu. Maandiko yananiambia ya kwamba sisi duniani ni wapitaji tu, safari yetu ni mbinguni. Hiyo inatupa tumaini. Unaweza ukawa huwaelewi, kama amevaa na sare nyeupe, wanaruka ambao kwenye michanga na mavumbi kwa sababu wana Yesu. Wewe unayenisikia, hebu na wewe jiungane na watu hawa, ujiulize kuna nini, na ukiuliza sogea mahali hapa, wala usio na mashaka. Aliyowafanya hawakuwa hivi kwa sababu ni Yesu asiye na ubavema. Unakumbuka kitu cha mwisho kukifanya ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Unakikumbuka? Nataka nikwambie, kwa sababu wewe ni shahidi wa kwanza, unayajua maisha yako yalivyo. Hiyo isikupe shida, wala isikupe tatizo, hata kama ziko changamoto kubwa na hizo, hata kama yako matatizo makubwa na hayo, hata kama yako magonjwa yanakusumbua, yasikusumbue, maana Yesu amepita leo katikati ya mji wa Same. Yasikusumbue, maana Yesu yuko leo kwenye viwanja hivi vya Same.
Kama ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Hiyo ni ahadi ya neno la Mungu mwenyewe, na utahudumiwa.
Amen.
Anayesema ni Yesu.
Amen.
Usiwe na wasiwasi, hayo unayopitia Bwana ayajua sana, na wewe ayajua sana. Yasikukatishe tamaa, hata kama ziwe ni dhambi kiasi gani, hata kama ziwe ni dhambi debe, hata kama zihesabiki, lakini wewe inawezekana umezihesabia ukazijua, zisikusumbue. Yesu alikuja atuokoe na dhambi zetu, aturejeshee heshima zetu, aturejeshee utu wetu, aturejeshee tulioibiwa na shetani, aturejeshee tumaini letu. Na maandiko yananiambia mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yale ya kale yanapita.
Amen.
Hata kama dhambi zilikuwa 1000, zote zinasamehewa. Hata kama zilikuwa 5,000, zote zinasamehewa. Unaanza maisha mapya na Yesu ndani yako, na uko ushindi wa kushinda dhambi ukiwa na Yesu.
Amen. Amen.
Uko ushindi wa kushinda dhambi ukiwa na Yesu.
Amen.
Uko ushindi wa kupokea uzima ukiwa na Yesu. Uko ushindi wa kusamehewa mateso yako na kupewa jibu jema la maisha yako ukiwa na Yesu tu.
Amen.
Bartimayo alipewa jibu zuri sana. Yesu Mnazareti anapita. Yesu Mwokozi wa ulimwengu alikuwa anapita. Na Bartimayo aliposikia ya kwamba ni Yesu, mimi sijui Yesu alimsikia wapi, sijui kulikuwa na redio wakawa wamezirusha labda habari zake, akasikia jamani, huyu ni Yesu anayepita. Au ashaisikia habari zake kwamba jamani, tarehe fulani Yesu Mnazareti atapita katikati ya mji wa Yeriko, sijui. Lakini aliposikia akaambiwa ni Yesu. Alipoambiwa ni Yesu akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Alipiga kelele. Inawezekana alipewa na pesa zisimsaidie. Inawezekana alienda na kwa waganga wa kienyeji ili wamsaidie. Hatukosei, alifanya sahihi kwa sababu alikuwa anaamini katika kile maandiko yanasema. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia kuliko kwema kuja katika jina kwa neno la Yesu Kristo aliye hai. Leo nakuletea habari za Yesu Kristo. Usikubali kukaa kimya, usikubali kukaa kimya.
Amen. Amen.
Piga kelele kwa Yesu, mfuate Yesu, njoo mkimbilie Yesu akuokoe leo, akufanye kuwa huru leo.
Hallelujah. Amen.
Utatoka kama ulivyo. Yesu hajawahi kuwa mwongo. Bartimayo alipiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hakuna anayejua kurehemu zaidi ya Yesu. Na ni kurehemu kwa Kiswahili kizuri ni kusamehe na kusahau kabisa. Anakusamehe, anasahau kabisa. Hata kama ulikosea, anakusamehe alafu anasahau dhambi zako. Anakusamehe alafu anasahau yale mabaya yote ulionayo. Nataka nikutie moyo, hizo dhambi zinazokutesa siku nyingi, hata kama wazazi wamekutenga, wakakuacha, wakakwambia mtoto kama huyu ameshindikana, ameshindikana kwa wazazi, kwa Mungu yote yanawezekana. Leo mwamini Yesu tu, uje hapa, atakubadilisha maisha yako. Yeye anayejua kurehemu kuliko yote atakubadilisha maisha yako. Alikubali kumwita Yesu. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba wakati alipomuita Yesu kwa ujasiri wote, aliposema Yesu mwana wa Daudi nirehemu, aliposema tu, wapinzani hawakosekani, wasiokuwazia mema hawakosekani. Wakamzuia, wakataka anyamaze kimya. Kwa nini walimzuia? Inawezekana walijua wao wangeweza kumsaidia sana, lakini kwa sababu yeye anayajua maisha yake, anajua kwamba wengi wamemsaidia lakini hajapata msaada. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, Nimesikia maneno yako,
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi,
Nimesikia maneno yako, nimeyadhamini, nimeyaamini kwa moyo wangu wote, na nikaamua kutoka moyo kuja kwako nikupokee Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
nimeyaamini, nimeyaamini kwa moyo wangu wote, na nikaamua kutoka moyoni kuja kwako nikupokee Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, unisamehe dhambi zangu zote.
Ee Yesu, unisamehe dhambi zangu zote,
Tangu sasa na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu, na mkataa shetani na shughuli zake zote.
pokea Yesu Bwana na Mwokozi katika maisha yangu, namkataa shetani
Tangu sasa mimi ni mtoto wako.
tangu sasa mimi ni mtoto.
Mungu wetu ni hai, onekana tena.
Mungu wetu yupo, hatakuacha, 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 hatatuacha. Yeye ni msaada, yeye ni mtetezi wa maisha. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ahadi zako Baba hakika za milele.
Unafanya njia hata pasipo njia, unaleta nuru katika giza. Wewe ni Mungu wetu.
Wewe ni Jehova Mungu usiyeshindwa, wewe wastahili Bwana, twakupenda.
Katikati yetu anaweza mambo yote, hashindwi na lolote.
Umeshinda kifo na kaburi, leo uhai. Mauti na kuzimu havikuweza, leo uhai.
Ufufuo wako ni ushindi wetu, kwa kupigwa kwako Bwana tumepona.
You are awesome, wondrous, glorious, Almighty God. Receive our praises, glory and honor, our precious Father. Oh.
He is alive. Our God is alive. We glorify you, mighty Lord. Hallelujah, hallelujah. He is alive. We glorify His mighty name.
Ya